Inaheshimisha kumtumikia Mungu. Inaheshimisha kumtumikia nani? Nilipokuwa nikitafakari maana ya heshima, nikawa nailinganisha na bidhaa mbalimbali katika ulimwengu wa leo, lakini pia nikaifananisha na upande wa pili ya kwamba kunacho kiburi. Watu wengi leo wanapambana kutafuta heshima. Watu wengi leo wanahitaji kuheshimiwa. Watu wengi leo wanafanya kila linalowezekana ili aonekane ya kwamba naye ni mheshimiwa, na wapo watu wanaostahili kupewa sifa hizo kwa sababu ya nyadhifa walizo nazo. Hata Biblia imesema wenye mamlaka, imewaita watu baadhi waheshimiwa. Watu wanatafuta nafasi, watu wanatafuta kuheshimiwa, lakini je, heshima wanazozitafuta ni mahala sahihi? Ndizo sahihi, ndizo za kudumu? Lakini iko heshima moja leo inayosema ukimtumikia Mungu unafanywaje? Unaheshimiwa, unaitwa mheshimiwa, inaheshimisha. Sasa sikiliza leo, fuatana nami uone namna gani Bwana utakapokubali kuambatana naye, utakapoweza kupata baraka nyingi mpaka utashangaa. Nina rafiki alinipe kwa kamba za pendo lake nimefungwa. Nina aliye alimwaga damu, alimwaga damu yake tu. Sina ni mwalimu kiongozi, ananishika, ninakaa ndani yake naye ndani yangu. Halafu akasema sasa ninapotumika chini, baadaye nitachukuliwa wapi? Juu. Namna gani? Miaka miwili juu milele. Ina thamani kumtumikia Bwana, inaheshimisha kumtumikia Bwana, inalipa kumtumikia Bwana. Hakuna kazi bora kama kumtumikia Bwana. Soma Mhubiri 12:1.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako,
Subiri. Mkumbuke nani? Huyu tuliyemwimba ni mwalimu, ni kiongozi, tena ni mlinzi anayekaa kwetu, ni rafiki amini ambaye hatuwezi kutengwa naye. Anasema tumkumbuke katika siku za nini? Za ujana wetu. Halafu
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
wala haijakaribia miaka utakaposema,
haijaja miaka utakayosemaje,
mimi sina furaha katika haya.
mimi sina furaha katika haya. Halo ndugu zangu, niwaambie kwa ufupi, ujana ndio umri wenye nguvu. Ujana ndio umri wenye kutenda mambo kwa spidi kubwa mpaka ulimwengu unashangaa. Yesu anahitaji vijana washikamane naye kwa ajili ya kuimaliza kazi yake. Tumpelekee Yesu miili yetu iwe hekalu lake. Tumpelekee Yesu miili yetu iwe makao yake. Ndipo atakapogeuza na kutuheshimisha na kutuchukua kwenda juu mbinguni milele. Hapo kwenye furaha, kwenye ule mlima, kwenye lile kambi, kambi la ajabu, nyota ziking'aa zaidi ya bibi harusi. Sikia nikwambie, Yohana analiona lile jiji mpaka anachanganyikiwa, anashindwa kusema, anaishia kueleza habari za bibi harusi tu. Akasema limepambwa kama yule dada aliyefunga ndoa juzi alivyokuwa amerememeta vyema mno, amepambwa, anapanda pole pole kama juzi tulivyosema. Kiza nikwambie, idara ya vijana sio magwaride tu. Kuna watu wanasema Wapi huko? Ni idara ya vijana ni sehemu ya kufanya afya zetu ziimarike. Idara ya vijana ni mahala pa kufanya afya za kiroho ziimarike. Ni mahala ambapo inapelekea mtu aweze kusoma unabii na kuzijua nyakati. Unajua nyakati tunazoishi wapendwa ni za ajabu mno. Ninyi mko Mwanza mmebahatika kuziona hizi nyakati. Ukiona ulimwengu mambo ya ushoga ambavyo yanaingia kwa spidi pasipo aibu. Ukiona taarifa inayo trendi mitandaoni, si mmeiona eh? Watu fulani eti wanashangilia Idrisa ameshinda. Mmeiona eh? Wanashangilia. Ghafla hapo mapigo yakaja. Sitaki kusema ni ya kweli ama vipi. Ni tumeiona mtandaoni. Hivi hujachangamka? Magonjwa ambayo yanalipuka kila leo hayana majina. Bado umelala. Wakati kanisa linajiandaa kwa nyakati za mwisho, watu wanafanya uinjilisti pasipo kawaida, uamsho kila muda. Kina baba mpo? Wangapi mnapenda wake zenu hapa? Mnaowapenda nyosha mkono. Na mimi ninampenda wa kwangu ni naye. Wamama simeona. Hivi baba, mkeo aje mtu tu amchukue kirahisi rahisi, inakubalika? Hata kama angekuwa amepanda kama jitu kama Sauli, angekuwa amepanda jitu kama Goliathi, utamwambia stop, huyu ni mke wangu, ni mali yangu. Na huenda wakati fulani ulimchukia ukamdhihaki, lakini pakifika wakati unajua nilimjutia, nilimpambania, ni mke wangu huyu, ni mpendwa wangu. Ikiwa wewe mwanadamu wajua kujua thamani ya unayempenda, yuko Yesu aliyekufa msalabani. Anasema nendeni mkaniletee wanangu, nendeni mkawaambie watu wangu waache, nendeni, na malipo yake ni nini? Petro akauliza Yesu, tumeacha vyote hivi tutapata nini? Yesu akamjibu, uzima wa nini? Uzima wa milele. Leo hata tungefanyaje? Watu hata ungelikuwa na afya bora namna gani, uko uzee unaokuijia, na mwisho wake ni kupotea kwa tumaini. Matendo 1 fungu la kwanza hadi la 4, tusoma twende.
Anasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika
Anasema hivi, kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo,
Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kuyafanya na kuyafundisha,
katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu ya kufanyaje na kuyafundisha, ndiyo
hata siku ile alipochukuliwa juu,
mpaka siku ile Yesu alipochukuliwa juu kwenda mbinguni,
alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu
alipokwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu, ndiyo wale mitume aliowachagua,
wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirisha nafsi yake
aliyowadhihirisha kwa nafsi yake kwa dalili nyingi na miujiza mingi, baada ya kuteswa kwake Yesu, ya kwamba ni yeye na yuko hai,
kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40
akawatokea kwa muda wa siku 40
na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa nani? Wa Mungu. Ndiyo, maliza.
Fungu la 4. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Aliwaambia wanafunzi, msitoke Yerusalemu, kaeni hapa mpaka Roho Mtakatifu atakapofanyaje? Atakapowajia. Nami nawaambia leo CapriPoint, usitoke miguuni pa Yesu mpaka Yesu amenena nawe na kukuambia ondoka, nenda Samaria, nenda Uyahudi, nenda katika miisho ya ulimwengu. Halo, kwa kazi maalum aliyokupa. Sasa sikiliza hapa, mwandishi wa kitabu hiki ni Luka, anamwandikia Teofilo, anamweleza habari za Yesu, za kupaa kwa Yesu. Anamwambia kwamba katika kitabu hiki cha Matendo, Yesu wakati wa kufa kwa Yesu, wanafunzi wake walikata tamaa mno, mpaka Yesu ikamlazimu alipofufuka kukaa nao kwa siku 40. Neema ya Yesu inasamehewa dhambi wote. Haijalishi uko kwenye dhambi gani, inakusamehe. Na anasema aliyesamehewa sana ushukuru namna gani kidogo. Aliyesamehewa sana ushukuru kidogo, eh? Kwa nini usijivunie kutubu leo dhambi ulizonazo na uanze safari tena ukiwa umebeba ushuhuda?
Mwako ya kwamba mimi Yesu amenitoa mbali. Yesu, mimi nilikuwa kahaba, nilikuwa mzinifu, nilikuwa shoga, leo ni mwinjilisti. Kwa nini asitokee mtu shujaa kama huyo? Lakini eti kuna mtu anasema nina dhambi yangu. Vijana mpo? Vijana wanasema pasta, siwezi kuacha uzinzi, uzinzi ni chakula changu. Siwezi kuacha uzinzi maana ni maji yangu. Wa vijana hao kuna kijana kwenye mtandao anasema kwa kweli kwenye habari ya uzinzi hicho ni chakula changu. Tukamuuliza swali, una akili timamu wakati unaenda kufanya hilo jambo? Ndio. Na huwezi ukaacha? Ndio. Una mama? Ndio. Una dada? Ndio. Mbona hujawahi kuwatongoza? Unatuletea drama. Huyu sana akili timamu anabagua huyo. Mbona hajaenda kuparamia kila mtu? Anafanya negotiation. Sikiliza nikwambie, ni uongo wa Ibilisi aliyopandikiza kwa watoto wa Mungu ya kwamba zipo dhambi haziwezi kuachwa. Hata wewe wakati fulani unawaza kuna dhambi huwezi kuiacha. Ni uongo wa Ibilisi ambao unataka kuangamiza taifa la Mungu. Sikiliza, neema ni kubwa kuzidi kosa ulilonalo. Nyanyuka, nenda kwa Yesu akakusamehe, uanze kazi ushambani mwake. Yes, huo ndio ukweli. Jiulize, dhambi zote unazotenda umezitenda nyumbani kwako? Wewe mama ambaye huwezi kutulia, uliwahi kumfuata kumsemesha babako? Hapo unasema mimi wanaume wote ni vyakula vyangu. Mbona hujaenda kwa babako? Maana naye ni mwanaume. Tuone ya kwamba wewe umeshindikana kusamehewa, umeshindikana kuacha. Jibu halipo. Mtu huyu anachagua. Ikiwa ile akili ya uchaguzi, ya utambuzi ipo, rudi miguuni pa Yesu akuelekeze uende shambani. Kitabu hiki cha Matendo kina mambo kadhaa ya kujifunza. Naomba na kingeweza kuandikwa kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu, maana yote yaliyotendwa humu ni ya Roho Mtakatifu. Halo, wanafunzi mitume hawajatenda lolote pasipo uwepo wa nani? Wa Mungu. Hata sisi leo yote tuyafanyayo ni kwa sababu ya huyu Roho wa nani? Wa Mungu. Tuache kujisifu, tuache kiburi kwamba mimi naimba sauti ya kwanza ni mimi, sio wewe. Uko Mungu ndani yako, yuko malaika wa uimbaji. Usiseme ya kwamba mimi ni mhubiri, ni mimi tu. Hapana, yuko mhubiri, malaika wa kada ya kuhubiri anayefanya kazi ndani yako. Wapendwa, sio muda wa kucheza. Tuko Mwanza hii. Kwa mara ya kwanza nayaona yale matukio, mimi moyo uliumia sana. Nikasema hivi, nilikuwa ulimwengu wangapi? Nilikuwa nikiyasikia. Acha hayo, nenda kwenye mitandao. Watu wanaojiita Yesu leo wamekuwa kwa wangapi? Watu wanaoahidi mambo ya ajabu. Alafu eti Mkristo umelala. Niliwaambia ile vita Sabato iliyopita kwamba leo somo lilikuwa nasema katika vilele vya vita, vileleni mwa vita. Ukiangalia majeshi ya shetani yanavyopambana, wakati sisi majeshi ya Bwana tunalalalala, hatusomi vitabu, hatuombi, tunamwibia Mungu zaka na sadaka, na wizi ni tabia ya Ibilisi, kiburi, dhambi inayoangamiza wengi. Tuiache, tuache kiburi, twende kwa Yesu akatutumia. Mambo haya yafuatayo katika kitabu cha Matendo, ukisoma na ile fungu la 12 hadi 16 utasoma kwa muda wako, naomba niyaseme tu hapa. La kwanza, wakati wa zile siku 40 Yesu akiwafundisha wanafunzi upya baada ya kufufuka. Siku ngapi? 40. Yesu amekaa na wanafunzi. Kwa nini na usichukue siku 40 kukaa na Yesu miguuni pa Yesu? Akuelekeze kwamba ulisahau wapi. Baba, kaa miguuni pa Yesu siku 40, akuelekeze. Mama, nawe kaa miguuni pa Yesu siku 40. Kijana vivyo hivyo, mwimbaji na wahubiri wote, akuelekeze. Acha kutumia akili yako kwamba mimi nimezoeaga ni hivi. Umezoeaga, hujui ya kwamba huenda akili yako imeingiliwa virus. Na ni kila siku, hata kupima penyewe hamwendi kupima hospitali. Hamna hata desturi ya kwamba kila mwezi kila Nilikutana na daktari mmoja alivyonieleza issue ya kiafya niliogopa. Nikiwauliza tu hapa ni wachache mnaotekeleza. Kuna watu hapa tuna miaka hii nilionayo mimi hapa, hata hospitali hatuijui kwamba ina majengo gani, labda nikusalimia, ila sindano hatuzielewi. Unaenda tu, kumbe kuna unaenda bila kukagua.
Zitapanda kupita vimo vya nini? Watoto mpo na vijana, unaagizwa na mama yako, unasema aka aichi ichi. Hivi mnaniona nachokifanya eh? Mtoto anaambiwa, anasema aka stack, yaani mabega yanapanda juu, tabia ya kwenda juu eh? Tafadhali nikuelekeze ya kwamba shuka miguuni pa Yesu akufundishe siku 40 uingie shambani. Sasa kulikuwa na mambo kadhaa. La kwanza anasema hivi, kila aliyeitwa baada ya siku 40 na hata kabla ya siku 40 wakati Yesu akiwa hapa duniani, kila aliyeitwa aliita. Halo, wewe ulipoitwa umeitwa wangapi? Question, swali la kwanza. Wewe ulipoitwa uliita wangapi? Anasema wewe ulipoitwa ulimuita nani? Je, umemwambia ndugu yako habari za Yesu? Je, umemwambia ndugu yako ukweli kuhusu wokovu uliopokea? Je, wakati fulani wengine hata wenzi wao hawajawaambia. Wanawaeleza habari za upendo, lakini hawajawahi kuwagusia upendo wa Yesu. Sikiliza nikuambie mama, baba, wakati wa ule upendo wenu wawili, chomeka upendo wa Kristo ulio na uimara